Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Philip Isdor Mpango, Waziri wa Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ndugu yetu Ridhiwani Kikwete, lakini kamati ya usalama ya wilaya iliyoko hapa yote, kamati ya usalama ya mkoa wa Arusha, naibu waziri ndugu yangu Kihenzile, makatibu wakuu wote mlioko humu ndani, lakini mwenyekiti wa ASA wa Afrika, mwenyekiti wa ASA wa Tanzania, makatibu watendaji wakuu wote wa ASA, lakini viongozi wa mifuko ya hifadhi ya jamii, wenye viti wa bodi na bodi zote zilizoko za mifuko yote ya Tanzania na Afrika nzima, maafisa wa wizara na taasisi wa mifuko yote ya hifadhi ya jamii, lakini wageni waalikwa wote walioko kutoka nchi zote za Afrika na Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu yetu Kenani Kihongosi, ambapo unafahamu ana jukumu lingine, lakini kwa niaba yake nimesimama mie, niko hapa kutoa salamu za mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mgeni rasmi, mkoa wa Arusha ni mkoa tulivu, mkoa ambao mpaka sasa tumejipanga vizuri kwenye uchaguzi wa mwaka huu Oktoba 2025, lakini wananchi wanaendelea na shughuli zao vizuri sana, kwa maana wanaofanya biashara, wanaofuga, wanaolima, na sasa mikutano ya kimataifa kama unavyoiona inaendelea vizuri hapa kwetu mkoa wa Arusha, na wananchi wa Arusha wananufaika sana na uwepo wa mikutano hii, maana wako wafanyabiashara kwenye mahoteli. Nafahamu ndugu zetu, marafiki zetu na wageni wanafikia maeneo hayo, wanajivunia kwenda kuishi kwenye maeneo hayo, lakini wanapata chakula ambacho kimeandaliwa vizuri kwenye maeneo yetu. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkoa wetu huu ni mkoa maalum sana. Kama ambavyo nafahamu, Mheshimiwa Rais alitangaza utalii duniani, Afrika na kwetu sote. Tumejionea maajabu hapa yaliyoko, watalii wanakuja kwa wingi, tunapata pato kubwa sana katika mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Ndugu zangu hawa ambao leo wamekuja kwenye mkutano huu maalum, wapate fursa, watembelee maajabu, waione Tanzania ilivyoumbika. Ukienda Ngorongoro watajionea maajabu. Hapa Arusha kila mahali sisi tuna utalii wa kutosha, wanyama wote wapo, wanaweza kuona mazingira mazuri huko. Hii ndio Tanzania iliyoko Arusha. Kwa hiyo msije mkaondoka tu mkaacha fursa ambazo zipo. Leo mnapozungumza hifadhi ya jamii, maanake tunazungumzia hawa ambao leo watumishi wako huko kwenye sekta binafsi na sekta ambazo sio ni za serikali zipo, lakini tunategemea kuwaona nyinyi mnapojadili mafao ya watumishi yaliyoko, yajayo na ya baadaye, basi mpate fursa na nyinyi mpite huko mjionee hayo yaliyoko. Najua mtaacha pesa huko, wananchi wetu watanufaika, na tunaendelea kuwakaribisha sana, kwa sababu hii mko leo, kesho mtapata fursa kuja kujionea mengine. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimalizie tu kwa kusema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na wewe mwenyewe, serikali yako yote. Mkoa huu umeutendea haki. Sisi tuna miradi ya kutosha hapa, na leo umetuletea uwanja wa kimataifa hapa. Tutajionea timu mwaka 2027, tutaona na hao wenzetu watapata fursa ya kuja. Yote hayo ni maendeleo. Barabara zetu watakumbuka wenzangu wanaotoka Kenya, Uganda na ukienda Sudani. Hii ni East Africa, lakini tunapitisha mizigo mingi kuwapelekea huko. Hizi boda zetu sisi, boda na Manga, tunakusanya zaidi ya bilioni 14 kwa mwezi. Maana yake uchumi wetu unakuwa. Na leo tunapojadili haya, maana yake Arusha imetulia, Arusha iko salama, mikutano itaisha kwa vizuri. Mimi nikushukuru sana Makamu wa Rais, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu niwakaribishe.
Karibuni sana kwenye mkoa huu wa Arusha, mkoa tulivu, baridi ni ya kawaida. Asante sana kwa kunisikiliza.